Karibu mtazamaji wetu wa chaneli yetu pendwa ya Perfect Treatment TV. Katika siku ya leo nimekuandalia kitu kinachofahamika kwa jina la shabu. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wetu, nitakuletea faida kubwa mbili za shabu, na faida ya kwanza nitaieleza katika video hii ya kwanza, na faida ya pili nitatoa video namba 2 ambayo itakuwa inaeleza pia faida ya pili ya shabu katika kutibu maradhi mbalimbali katika miili yetu binadamu. Lakini kwa hili la sasa hivi au hili la leo nitakalolielezea litakuwa linawagusa moja kwa moja wadada, kwa sababu hichi ni kitu ambacho baadhi yao wengi wanakifahamu na wanakitumia sana. Na of course shabu hii kwa baadhi ya wanawake hutumia katika masuala ya kubadilisha maumbile. Naposema kubadilisha maumbile simaanishi labda mtu anataka kuongeza makalio au labda anataka kuongeza matiti, hapana. Isipokuwa napozungumzia maumbile inazungumzia sehemu za siri za mwanamke. So wanawake wengi wanaitumia shabu hii katika swala zito sana, swala la kupunguza ukubwa wa sehemu za siri za mwanamke. Sasa ndugu mtazamaji wetu wa Perfect Treatment TV, uendelee kuwa nami uweze kujua sasa wanaitumia vipi katika kupunguza ukubwa wa sehemu za siri. Hapa nakuwa nazungumzia ni zile sehemu za siri ambazo zimetanuka na kuwa kubwa na kupoteza maumbile yake ya uhalisia. Na mara nyingine kuna baadhi ya wanawake wengine wanakuwa zile sehemu zao za siri zimeharibika mpaka zinakuwa kama ile ngozi yake inakuwa kama vile imetepeta, imekuwa laini kupitiliza kupita kawaida. Kwa hiyo sasa hii shabu inaenda kuifanya ile ngozi kuwa strong, kuwa ngozi imara na kupunguza maumbile yale kuwa makubwa, yanarudi kama hali ya zamani, yanarudi katika hali ya udogo kabisa. Sasa ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, hii ambayo unaiona hapa, hii ndo tunaita shabu. Inafanana na chumvi ya mawe, lakini yenyewe sio chumvi. Kwa hiyo nitakuelekeza ni namna gani ambavyo unaweza ukafanya ili kusudi kwamba uweze kutibu tatizo hilo la haiweze kukusaidia kurudisha maumbile ya sehemu hizo za siri. Sasa ili kuweza kuanza kutumia dawa yetu ya shabu, mtumiaji atatakiwa kwenda katika duka za dawa za asili na kuulizia kitu kinachoitwa shabu, kama jinsi ambavyo unavyoiona hapo, ndugu mtazamaji wetu wa Perfect Treatment TV. Hiyo ndio shabu. Sasa akishaipata au ukishaipata mtazamaji wangu, utakachotakiwa utatakiwa kuitwanga hii au kuisaga upate unga wake. Kwa hiyo ukishapata unga wa shabu, sasa jambo linakuwa ni rahisi sana kuweza kurudisha maumbile yako na kuwa madogo, hata kama yanaweza kawa kama ya mtoto mdogo. Sasa ukishapata unga wako, kuna aina mbili za kutumia. Kuna mtu anapenda kutumia kwa kutumia maji ya moto na kuna wengine wanapenda kutumia maji ya baridi. Kwa yule ambaye atakuwa anahitaji kutumia kwa maji ya baridi, anatakiwa atafute maji yake baridi kulingana na anatakiwa achukue maji baridi kiasi kidogo tu, alafu atachukua na unga kiasi kidogo, atakoroga katika yale maji atakoroga katika yale maji. Kwa hiyo utapata mchanganyiko wa maji pamoja na shabu na unga wa shabu. Sasa atakuwa anatumia dawa hii ya shabu mara mbili kwa siku. Atakuwa anatumiaje? Atakuwa anatumia kujisafishia katika sehemu zake za siri mara baada ya kuoga, hususani mida ya asubuhi pamoja na mida ya jioni wakati anapotaka kwenda kulala. Kwa hiyo atakuwa anatumia na akishatoka kuoga, akifika ndani anajisafisha vizuri na shabu hii sehemu zote zile zinazozunguka lile eneo mpaka sehemu ya ndani. Kwa hiyo sasa hii sifa yake huwa inarudisha, inaifinya misuli irudi katika sehemu yake ya awali. Kwa hivyo itaifanya kwamba zile sehemu za siri za mwanamke kurudi taratibu kadri anavyozidi kutumia mpaka zinarudi zinakuwa maumbile yake yanakuwa madogo sana. Sasa mtu anatahadharishwa Asitumie sana kupitiliza shabu hii, kwa sababu akitumia kupitiliza maana yake anaweza akaurudisha ubikra. Kwa hiyo sasa haipendezi. Kwa hiyo anatakiwa atumie, ikifika saizi fulani anatakiwa pia vile vile aache, asiendelee. Ila yule ambaye anatumia maji ya moto sasa kwake inakuwa ni rahisi kutumia, ni rahisi yeye kupata matokeo kwa haraka zaidi kuliko yule ambaye anakuwa anatumia maji baridi, kwa sababu maji ya moto anapokuwa yametumika maji moto moto, sio maji ya moto kabisa yale ambayo yanaunguza, yanapokuwa yametumika yanashtua mishipa ya damu, kwa hiyo mishipa ya damu inakuwa active. Kwa hiyo pale inapokuwa inatumika hii dawa, maana yake kwamba inakuwa ni rahisi kuirudisha ile misuli katika sehemu yake sahihi, na hivyo mgonjwa au mtu ambaye ana tatizo hili anaweza kalitibu ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, wewe ambaye ulikuwa unajiuliza ni namna gani unaweza ukafanya ili kuhakikisha sehemu zako zinarudi kuwa ndogo kama zilivyo zamani, aidha labda zimetumika sana au kwa sababu nyingine zozote zile, basi hii ndio tiba yake ambayo nimekuletea katika siku yetu ya leo. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, kama nilivyokueleza hapo awali, nilisema kwamba nitaanza kuelezea faida namba 1 ya shabu, lakini vile vile nitaeleza faida ya pili ya shabu katika video inayofuata. Kwa hiyo mpaka kufikia hapo sina cha ziada, ila usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, na vile vile usisahau kuwafundisha wengine ambao walikuwa hawafahamu kuhusiana na tiba yetu hii ya leo ya shabu. Sina la ziada, nachotaka kukuambia tu endelea kufuatilia chaneli yetu ya Perfect Treatment TV.